Viongozi wa mkoa wa Pwani wanapoendelea kupinga kuingizwa kwa muguka eneo la Pwani na vitongoji vyake, wamiliki wa sekta ya matatu mjini Kakamega wameanza kutoa uhamasisho kwa madereva wao wanaotumia matawi hayo wanapoendesha magari kutoka Kakamega hadi miji mingine kuwa makini na matawi hayo. Baadhi ya madereva ambao waliwahi tumia muguka wakisema kwamba muguka ina madhara, kama anavyotuarifu William Akos.
Ni kongamano lililowahusisha mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani nchini NTSA, madereva pamoja na wamiliki wa matatu mjini Kakamega kwenye mkutano wa kuhamasisha madereva hawa kuhusu sheria za barabarani kuzuia ajali za kila mara. Miongoni mwa masuala yaliyozungumziwa hapa ni utumizi wa madawa ya kulevya pamoja matumizi ya muguka ambao unaendelea kupigwa marufuku kuingizwa eneo la pwani na viongozi kutoka eneo hilo.
Ni ile hali ya kutemper na speed governors, speed limiters. That is the major problem we are having. Manake wengi wameweka switch ambayo si Blue Max tu, madereva wengi wameweka switch katika magari yao ambayo wanapitisha ile wakati ama ule mwendo ambao unaruhusiwa. Haitakani utumii pombe ama madawa yoyote. Kulingana na serikali wanasema kwamba mogoka it's a drug.
Kulingana na washikadau wa sekta hii, utumizi wa muguka ni suala ambalo serikali inafaa kuangazia pakubwa kwa kufanyiwa uchunguzi kabla ya hatua zozote kuchukuliwa, madereva wanaotumia muguka wakitakiwa kuuacha kwao huenda unaathiri kwa njia moja au nyingine.
Mimi haswa nimeendesha gari kwa miaka na sijaitumia madawa yote ya kulevya kwa barabara. Though kuna wale wenye wamezoea lazima wafanye nini? Wakule mogoka, wakule hii miraa. Lakini hili swala limeletwa sasa kwa njia nyingine tofauti, sasa imekuwa ni drug. But hapa nyuma madereva wamekuwa wakiendesha gari, wanakula mogoka, wanakula miraa. So kabla counties kuanza kuzungumzia mambo ya mogoka na kupiga break, hakuna mtu alikuwa anazungumzia mambo na mogoka. Na tena wao hawakulalamikia ati ni drug, walisema zinaharibu vijana kwa kufanya nini? Upande wa uzazi, watoto wa vijana hawazai. Sasa wao wangekuja na njia mzuri ya kutuonyesha hii mogoka mtu akikula ina affect njia gani za uzazi.
Kwa upande ya mogoka mimi sijawahi tumia, ingalau wengi huwa wanatumia, hata wananiuliza, "Wewe mbona unaendanga kazi bila usiku na mpaka unafika bila kutumia hiyo?" Nawaambia hapana, mimi hiyo vitu nikikula nasikia ikini affect, hata siwezi kula chakula. So nilikula mara moja na nikaona imenipatia kazi ngumu sana, hata ya kutokula chakula, sikuwa na hamu ya chochote. Nikaona hiyo ni vitu hainifai kwa upande yangu, lakini wengine wanaona ni mzuri kwao, inawasaidia walali usingizi.
Wamiliki wa sekta ya matatu mjini Kakamega wakiongozwa na kampuni ya Bluemax wakitaka serikali kuangazia baadhi ya sheria ambazo hutolewa kwa madereva hao, wakidai zinawaathiri pakubwa wakati wanapoendelea na kazi zao.
Kama serikali inaweza tusaidia iseme madereva wote, sababu tumekuwa tukilipa ushuru, tuna renew hizo license kila every year ama after 3 years tuna renew license, watumie hiyo mbinu instead ya kusema ati tulipie, waseme watafanya nini, watatulipia.
Madereva wetu tunawajua na refresh course pengine ni kujua vitu ingine walisoma kitambo, ni ya kwamba kama watu hawajafanya makosa katika sacco wawachiliwe wafanye kazi, ili at least kazi zetu zote ziwe zinafanyika, na kwa sababu tunahudumia watu wengi.
Kama jinsi chairman amesema ya kwamba wakiona sacco imecomply na wanafuata sheria almost 100%, sacco ile inaruhusiwa iendelee, na kama kuna
Nikiripotia runinga ya Nyota nikiwa kwenye kaunti ya Kakamega, jina langu ni William Akos.